Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam ajmain. Ndugu Muislam, nimerudia tena katika somo hili lingine. Hili litakuwa somo kubwa kabisa na faida nzuri kabisa kwa wewe ndugu yangu ambaye unasumbuliwa na maadui zako. Naam, ukitaka kumfukuza adui wako, adui sawa, unaishi naye sehemu moja na kukera, anavuta bangi, anavuta sigara, na kunywa pombe, baadaye na kutukana na kusumbua, yani matatizo juu ya matatizo. Ndugu yangu wa Kiislamu, usihangaike, utamfukuza huyu adui kwa kusoma hizi dua. Kwanza kabisa, tafuta muda wako wa zohari au
Muda wa mirihi. Baada ya hapo, baada ya kutafuta mida hiyo, kisha tayarisha bukuli za shari. Baada ya kutayarisha bukuli za shari, kisha utasoma uradi huu mara 71, lakini usifanye kwa kujaribu. Ukijaribu dua inakurudia mwenyewe na ikiwezekana inakumaliza. Nasema hivi ili ieleweke vizuri, sawa? Ukidhulumu itakumaliza peke yako, utapatwa na madhara ambayo hujatarajia. Dua gani hiyo? Ya dafi'u, ya jabbaru, ya sani'u, ya kaharu, mara 71. Ya dafi'u, ya jabbaru, ya sani'u, ya kaharu, ya dafi'u, ya jabbaru, ya sani'u, ya kaharu, mara 71. Ukifanya kwa kujaribu, huenda ikakuua wewe peke yako, ndugu yangu Muislamu. Jua hivyo hivyo, sio dua ya kujaribu. Fanya uone na bukhuli zako zile zile. Baada ya kusoma mara 71, tia nia ya Rabbi na kuomba kwa uwezo wako na kudra zako, hawa maadui ambao wananisumbua hawa, ama huyu jirani yangu ambaye ni mbaya ananisumbua na nikera katika maisha yangu, ahame, atoke kabisa, nyumba iwe kwake kama kaburi, aione kama kaburi. Basi ndugu yangu wa Kiislamu, utaona peke yako biidhnillahi tabaraka wataala. Nataka kutoa faida nyingine kwa majina haya haya, sawa? Maana yake hapa leo tutatoa faida. Tiba ya kuparalyze. Naomba ieleweke hapa. Kuparalyze kuko kwa aina nyingi. Kuparalyze stroke, sawa? Naomba kutoa tiba yake, na zipo nyingi njia zake za kutumia mtu aliye paralyze na anapona. Hakuna gonjwa lisilopona ndugu yangu. Kwa hivyo nakushauri hivi, huyo mtu wako ambaye ameparalyze, hebu dumisha kila siku kumsomea visomo vya ruqya kwanza hiyo, kisha msomee katika maji, akoge, mengine afanye nini, atumie kwa kunywa kama magonjwa ya kuparalyze. Baada ya hapo utasoma ile Suratul Hadidi aya ya kwanza mpaka aya ya 25. Sawa? Utarudia mara ngapi? Ile aya ya 25, hii Suratul Hadid kwanza aya ya kwanza mpaka aya ya 25 utaisoma mara moja tu. Ile ukifika aya ya 25 utairudia rudia mara 21. Lakad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizan liyaquma an-nasu bil qisti wa anzalna hadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u lin-nasi wa liya'lama Allahu man yansuruhu wa rusulahu bil ghaibi inna Allaha qawiyyun aziz. Aya hii utairudia mara 21. Huyo mgonjwa wako wa kuparalyze, tatizo hilo litakwisha. Naam, na kama kuna mengine mengine basi utatutafuta kwa namba zetu za simu ambazo ndio hizo hapo 07 36 58 89 97. Naam, inshallah biidhnillah tabaraka taala. Naam, natoa kiboko cha mwizi cha kumwadhibu mwizi. Sawa? Kiboko cha kumwadhibu mwizi. Mwizi, wezi wako wengi, wanaibia watu na wanasumbua watu na wanatesa watu madhara mbalimbali. Leo nataka nikupe njia rahisi. Sawa? Ukitaka kumrudisha mwizi, kuna njia ya kumvimbisha tumbo, avimbe kabisa. Maana yake mpaka arejeshe hicho kitu, ye tumbo linaendelea kuvimba kwa kutumia tube. Na tube hapa niko nayo. Niko nayo hata hapa, hapa ni ofisini hapa. Tuko nayo na hapa ndo tunafanyia kazi zetu. Inshallah biidhnillah tabaraka taala. Na kuna njia nyingine anapigwa viboko kutumia mtu wa mkomamanga, tutakuja kuelekeza. Ile ile dal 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 na ile herufi nyingine he he he. Hizo herufi hizo tu tatu huku tatu huku ndio zinatumika katika kumpiga bakora mwizi wako, lakini tutakuja kufafanua somo hili kwa wakati mwingine biidhnillah tabaraka taala. Nataka sasa hii usikie hapa. Utafanyaje? Utasoma aya hii mara 40 tu, aya moja tu, wallahu mukhriju ma kuntum taktumun. Basi utasoma mara 40, mara 40 katika saa ya zohali na saa ya miriki. Ukikosa saa ya zohali, soma kwa saa ya miriki. Nakwambia ndugu yangu, nakuhakikishia huyo mwizi atakirudisha. Na hii nimejaribu mimi mwenyewe. Kuna siku Niliwahi kuibiwa, nikasoma hii wallahu mukhriju ma kuntum taktumun. Kuwa tuna imani, kisha muombe Allah subhanahu wa ta'ala, huyo mwizi sehemu alipo huko mwili utaanza kuwasha mpaka anarudisha kile ambacho alichokiiba. Naam, inshallah biidhnillahi tabaraka taala. Kuna njia nyingine ya kutumia wailu lil mutaffifin, kuna njia nyingine ya kutumia mchanga wa bahari, kuna njia nyingine mwizi yani yeye hana amani kwa kutumia dua hizi. Dua ziko nyingi inshallah biidhnillahi tabaraka taala. Leo tutaishia hapa biidhnillahi tabaraka taala. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.